Today. Powerful healer, powerful healer. You are a powerful healer. Come and heal, so powerful, so powerful today. Come and heal, so powerful, so powerful today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Ambia Bwana hawezi kutoka hapa bila muujiza wake. Ambia Bwana akutendee muujiza, maana miujiza na ishara inatembea na watu wa Bwana. Ambia Bwana leo, siku ya leo, Mungu, sitaki kutoka hapa bila muujiza wako Bwana. Ninataka unitendee muujiza Bwana, ukaniongoze Bwana, ukanibariki Jehova. Unapobariki wengine Mungu, usije ukanipita Bwana. Mungu, nitendee muujiza, wacha ukanibadilishe Bwana, wacha ukaniinue Jehova, wacha Bwana ukatende ndani ya maisha yangu Bwana, wacha ukatimilike ndani ya maisha yangu, wacha ukajitukuze nami siku ya leo. Ambia Bwana akakuinue, fungua moyo wako, maana Bwana utakapofungua mlango naye ataingia, atakula pamoja na wewe, atakushauri na atakuweka nguvu. Mwambie Bwana, nimefungua moyo wangu ili ukaweze kunena nami, maana neno lako moja linanifanya mimi niweze kudumu. Neno lako moja imeshinda dhahabu na fedha, neno lako moja linabadilisha. Neno ya Bwana unapofungua moyo wako ili Mungu akakubariki, kwa sababu yeye ni Bwana. In the name of Jesus. Bwana ni Mungu ambaye anaheshima na vile mtu aliko, anatuheshimu zote, anatupenda zote, anapenda kutubariki na kutuponya katika jina la Yesu. Baba, tumekuinua kwa wema wako. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa baraka zako, asante Bwana kwa kutuweka huru, asante Bwana kwa kutubariki na kutuleta katika pako patakatifu ili ukaweze kutunyonyeshea maji. Tunakuinua, tunakubariki, na ni katika jina la Yesu tumekuinua na kukubariki. Amen. Tupigie Bwana wetu makofi. Haleluya. Tunaposimama, wakati nimepatia praise and worship wakati ili wakaweza kuketi, na tuwapigie makofi mazuri kwa sababu wametuongoza vyema. Bwana awabariki. Ambia Bwana awabariki. Wanyoshe mikono ya baraka, uambie Bwana awabariki katika jina la Yesu. Kabla nimuite pastor, ningetaka kuwakumbusha ya kwamba tarehe 14 ndio tuna matoleo yale tunatoa kila mwezi ili tuendeleze yale mambo tulinena. Friday bado tunaendelea kuomba, lakini yote yanawekwa kwa screen na Mwaura, najua yote utayajua. Na tutaendelea kukumbushwa na ndugu yetu Dominic katika WhatsApp zetu na messages zetu, na najua tutakuwa tukiwa tayari na Bwana atatubariki. Na kwa hivyo ningetaka ushikanishe mikono yako vizuri, tupigie Bwana makofi mazuri tunapomwalika our pastor katika jina la Yesu ili akaweze kutuongoza.
You are a miracle working God.
Amen and amen. Karibu sana.
Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Amen and amen. Can we lift up our hands to the Lord and give the Lord a mighty, mighty clap of celebration? Hallelujah. Nasema tuinue mikono yetu juu ya vichwa vyetu, tumpatie Bwana makofi mazuri ya shangwe. A mighty, mighty clap of celebration to the Lord. Hallelujah. Isn't the Lord mighty in your life? Hallelujah. Is not God good in your life? Je, Mungu sio mwema maishani mwako?
If there is anything that God has done in your life, up to where you are today, the 25th November 2020, and if you flash back your ears, you can see what God has done in your life. Lift up your hands above your head and celebrate the Lord in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Let me tell you, the devil is fond of showing us what God has not done. When we have time to worship, as we were told in the morning, the devil was once a great worshiper. And when even as human beings, for example, when you leave the church, what is the common thing people do when they leave the church? They talk bad about the church. They prevent other people from going to that church. Praise the Lord. Mtu akitoka kanisani ananena mabaya ya kanisa na anazuilia wengine kwenda kanisani. Haya, mtu akitoka kwa ndoa, when someone goes out of marriage and maybe she's separated or he is separated, most times he or she talks ill about marriages. Hata akiitwa kwenye ndoa anasema, oh no, I know you're going to get married, but if I had a chance I would have told you, the bad experience I've had in the marriage. Mtu akifutwa kazi kwenye kampuni anaongea mabaya ya ile kampuni. So it is the same with the devil. The devil doesn't want people to worship because he has been expelled from heaven, and he knows the good, the benefits we get when we worship the Lord. And that is why the devil will do everything he can just to make sure that people don't worship. Praise the Lord. He gives us a wandering mind. You know that wandering mind? You're here, you're cooking ugali at home, mara imeungua, ndio huyo unaitoa kwa jiko na bado unaabudu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja, I read in one book before we sit down. The disadvantage, the bad about, us not engaging our mind just to come and worship the Lord. Even when we pray with a wandering mind. Na huyo mtu mmoja alikuta mhubiri mahali anahubiri, and the preacher was talking about prayer. And that guy challenged the preacher and said, I can pray without my mind wandering. Na kwa hivyo yule mhubiri akampatia challenge moja. Akamwambia, you know what I'm going to do? Choose what you want from me. Yule mtu akasema, I want you to give me your horse. Nataka unipatie farasi wako. So the preacher said, I have my horse, and there it is at your disposal, and it is yours now forever. So the guy said, let me now pray, and you'll see my mind will not wander. So the guy went into prayer. Akaendelea akafika dakika 30. Alipofika dakika 40 ndio akakatisha maombi, akaja kwa mhubiri akamuuliza, je, unanipatia farasi na mtoto wake? Akamwambia, si nilikuambia, I told you, ukiingia katika maombi lazima ujizuilie katika wandering mind. Alitoka kwa maombi akakimbia akauliza, na mtoto wa farasi unanipatia niende na yeye? I pray that God will give us focused minds. Hallelujah. So that we can worship God and praise the Lord and magnify the name of the Lord without a wandering mind in the name of Jesus. I want you to take 2 minutes only in Jesus' name. Don't ask God to give you anything. Just worship and praise the Lord and magnify the name of the Lord. Tell God how good He is. Tell God what He has done in your life. Ambia Mungu amefanya nini maishani mwako. Magnify the name of the Lord. Come on, open up your mouth in Jesus' name. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Mwambie Mungu ni mambo gani amefanya. Kama amekuponya, msifu kwa sababu ya uponyaji huo. Kama amekuinua, mwambie ninakutukuza kwa sababu umenisifu Bwana, umeniinua Baba. Oh my God, umeniponya. Don't reason at your neighbor. Come on, open. You have your own mouth. You have your own mind. You can know, flash back your memory and see what God has done in your life. God, I lift up your name.
I magnify you, Jesus. Oh, you have touched my life, oh God. Look at the people that have died, the many people that have already died. But God has preserved your life. Mungu amehifadhi maisha yako. Look at the people who are in jail today. Look at the people who are admitted in hospitals today. Look at the people who are crying today. But Jehovah God, Jehovah God, Jehovah God, I magnify your name, O God. I praise you, Lord. I lift up your name, O God, in the mighty name of Jesus. Your name is Yahweh, my God. You are my deliverer. You are my savior. You are my healer, my God. You are my provider, my God. Oh, mighty God, I thank you for divine provision. I thank you, Lord. Oh, my God, thank you for the favor that you have bestowed on my life, oh God. He's the one that bestows favor and honor, on his children, oh God. Lord, we lift up our hands, oh God. Father, we surrender. We surrender everything, oh God, my God. Oh, mighty God, mighty God. If you remove your life from us, we are dead. We shall no longer be alive, oh God. But God, you have sustained us, oh God, and preserved our life, oh God. To you be all the praise and all the glory, my God. We are here, my Father. It is in your courtesy that we are here, my God. It is for your honor that we are here, my God. Oh, Jesus, Son of the living God. Jesus, help us, oh God. You know, Church of God, time has come. Don't come to church when we shall no longer come to church because it is a we shall not come to church because we are driven by needs. No, not because we are motivated by the needs we have in our life, but we shall come to God so that we can minister to God. Just to come and minister to God. Just to come and glorify the name of the Lord. Those are the times you shall not wait for anybody to remind you. You shall not wait for anybody to call you and invite you to church. You will acknowledge God as God. And meditate on what God has done in your life and say, I don't need to be reminded. I am in the house of God to praise and glorify you, Lord. We magnify you, Lord, in the beauty of your holiness, in your splendor, in your magnificence, O Lord. You are a beautiful God, O Lord. To you be all the praise and all the glory, my Father. All the praise and all the glory, and all honor, all majesty, my Father. They belong to you, my God. In the name of Jesus. We thank you, Lord. We worship your name, O God. You know, the angels of heaven, the Bible says that the 24 elders, every time they look at God, they see something new they had not seen. They bow again. Then they behold on God. They see something new they have never seen before. They bow. The Bible says they bow and bow. Lord, we bow. We praise you, Lord. You're mighty, you are loving, you are wonderful. We thank you and we worship you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sometimes we don't even need to tell God what we need. As we worship the Lord, as we praise the Lord, God dispenses his power. He dispenses his authority. He releases our needs and touches us and heals us, restores and delivers us in the name of Jesus. And that is what God is doing right now in Jesus' name. Right now in the name of Jesus. Right now, if you're sick, if you're sick, if you're sick, receive your healing wherever you are in Jesus' name. Let God deal with that issue. Let God deal with that problem now. Let God deal with that need in the name of Jesus. No need is bigger than the ability of God to meet it in Jesus' mighty name. Hakuna hitaji ambalo ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu kulitimiza kwa jina la Yesu. Hata wewe uliye nyumbani, mtazame Bwana, amini Mungu mahali uliko. Wewe uliye kwenye kitanda hospitalini, oh, ninaomba mkono wa Mungu ukuguze mahali uliko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe uliye nyumbani na unasumbuka kwenye mawazo yako, you don't know what to do. Let me tell you, God is touching you wherever you are. God is touching you wherever country you are, whichever county you are, whichever nation you are. The Lord is touching you there. We stretch our hands of faith in Jesus' name. May the Lord minister to you. May the Lord minister unto you. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Let there be power in the house of God.
Wacha kuwe na nguvu kwenye nyumba ya Mungu. Wacha kuwe na nguvu kwenye nyumba ya Mungu. Let there be power. Let there be power in the house of God. Thank you, Father. That is our God. We thank you, Lord. We worship your name, O God. Even though we have needs, even though we have cries in our life, that is not the major motivation for us to come in the house of God. The major motivation is to come and minister to God and to praise and lift up the name of the Lord and tell the nations who God is and what God has done in our life, the mighty, wonderful, tremendous, fantastic things that God has done for us in Jesus' name. That is our prayer. My Lord and my Father. Thank you, Father. We are in your presence, oh God. In the presence of your Father, you don't need to tell him many things. The Father can observe, can see. He just looks at you and sees it. Something is troubling you, Lord. Whatever is troubling us, Lord, our God, may you deal with it, oh God, my God, we pray. In the mighty name of Jesus. We thank you and we worship you, Lord. In the name of the Father, and the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. Celebrate the Lord and we say, Amen. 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 We may take our honorable seats in Jesus' name, wherever you are in Jesus' name, and count yourself worthy, loved, respected, treasured, missed, and favored, appreciated, hallelujah, acknowledged. Amen. Every one of you is most important in the eyes of God. Amen. So the Lord God bless you. Our time is good, and we wish to welcome every one of you, each one of you, from wherever you have come from. Mahali popote ulipo, tunawakaribisha, tunawapenda kwa jina la Yesu. Amen. Are you happy to be in the house of God? You'd rather be in the house of God than being in Kamiti Maximum Prison, Manyani, Shimo La Tewa, Kondele. Hallelujah. This is the right place for you to be in Jesus' name. Amen. And let me tell you, your shida yako sio kubwa kuliko Mungu. Uwezo wa Mungu uko hapa kwa jina la Yesu. Na kwa hivyo hata wageni wetu tunawakaribisha wote, wale ambao hawajakuwa nasi kwa muda, tunawakaribisha wote na tunawapenda wote kwa jina la Yesu. Amani ya Mungu iwe juu ya kila mmoja wenu. Tumeabudu, tumeimba, na kwa hivyo tunaenda kujitayarisha kwa sababu ya neno la Bwana. Ningependa kuwaita vijana kwa haraka sana waweze kutuongoza katika wimbo moja, 2 or 3 minutes please, so that we can have ample time to listen to the word of God in the name of Jesus. Where are they? Where are they? Quickly, quickly, please take your time quickly. Unless you got married yesterday, if you still a youth, please rush. The Lord will bless you. But if you just got married, these days people are getting married in a flash. And the other time you just look at the profile, you see just got married. After the other day, just got thrown out. Hallelujah. It is the joy of God. Okay, kuna mmoja ambaye anafanya kazi. Wengine wako wapi? Kina Amen. See, I told you wengine, oh, they are, yesterday you were married, today you are thrown down. The other, so you're not sure the exact profile. Eh? Amen, amen. So, wacha tuwape watuongoze katika chorus moja kwa haraka sana, just one chorus in Jesus. Chorus moja kwa haraka and then tuweze kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Praise God. Praise God once more. We are the youths of Worldwide Mission Center and we are blessed. Amen. And we're going to sing a song.
Amen.
Maisha haya yanapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo,
Amen, amen, amen. Hebu tuwashangilie na makofi mazuri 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 kwa jina la Yesu. Hao wote wameshikiliwa na maombi. Si tunapoangalia tunaona Mungu. Unasikia ni wasichana wangapi na vijana wangapi wameharibika, wasichana wamepata mimba. The other day I think the figures were in thousands, in 40s, sijui maelfu. You don't even need to think about it. Lakini hawa tunashukuru ya kwamba Mungu amewashikilia. Haleluya. Sio kwamba hawajakuwa na vijana, sio kwamba hawajakuwa kwenye majaribu. Majaribu yamekuwa mengi, lakini neema ya Mungu imewashikilia. Na tunawaulizia, tunawaitishia neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Ndio wajiweke wakiwa wasafi, wajiweke wakiwa watakatifu kwa sababu ya Mungu. You know, the best gift you can give to your husband is your purity, or your wife is your purity, your virginity. You know that is the most treasured thing you need to secure by all means. Hallelujah, vijana. Hiyo ndio ile zawadi unaenda kumpatia mume wako au mke wako. Bwana asifiwe. Amen. Lakini sio wakati ambapo inafika msichana anapata mtoto hata anaangalia akumbuki baba ni mgani. Maana mababa wamekuwa wengi. Mungu awahifadhi kwa utakatifu na uaminifu wake kwa jina la Yesu. Na hata na vijana Mungu awasaidie. Unajua vijana kwa sababu hawabebi mimba wanaonekana wakiwa innocent. Hata vijana Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. You're not innocent. Ni vile tu ya kwamba hawabebi alama. Bwana asifiwe. Alama inabebwa na msichana. Mungu awasaidie na awafiche kwa jina la Yesu. We are not ready to be called grandfathers that soon in Jesus' name. We need some more years. Do I have an amen in the house of God? Mzee pale nyuma, haleluya, wataka kuitwa guka bila kipara. Mzee John pale, haleluya. Tuseme not yet time for grandfather. Hallelujah. Keep yourself pure and strong for the Lord, and the Lord will bless you in Jesus' name. Naomba kwamba tunyoshe mikono, we just bless the offerings in Jesus' name, and ndio tuingie katika neno. Mungu Baba, tunakutukuza kwa jina la Yesu. Fedha ambazo Baba tumetoa ni kazi ya mikono uliyotupa ewe Mungu, na Bwana tulikuwa na nafasi ya kutoleta Bwana, tungekaa nazo, tungekataa kutoa Bwana, lakini tumetoa kwa sababu ya kulitii neno lako ewe Mungu. Naitisha baraka zinazoandamana na kutoa katika jina la Yesu, kwa sababu ya utiifu wa kutoa ewe Mungu na kusikia sauti yako. Na nena Baba upanuzi, na nena baraka, na kemea magonjwa, na kemea wizi, na kemea unyang'anyaji na uporaji kwa jina la Yesu. Ninakemea walaji wote wa makesi, wa conmen and con women in the mighty name of Jesus. Ahadi ambazo zimeandikwa kwenye neno lako, oh, tubarikiwe tuondokapo na turudipo ewe Mungu. Oh, maghala yetu yakajawe na mapato na mavuno katika jina la Yesu. Na zaidi tunauliza kibali cha Bwana, hata Baba bila kufanya kazi sana, Mungu tupate baraka yako. Oh my God, watu walete vifuani kwetu, tunyonye matiti ya wafalme kama vile Biblia inasema, mataifa walete kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Oh, from all directions, oh God, in the order of your word, oh God. We thank you and we worship you. We know and believe it is done. In the mighty name of Jesus, Son of the living God, we pray and we give thanks to God. Amen and amen, amen. Let me just read one verse, the book of Numbers. Then I invite the man of God to bring us the message of the Lord. Numbers chapter 11 in Jesus' name. And let me tell you, someone said, and I think I concur with that person who said that, the word of God is not written. Neno la Mungu haijaandikwa tu ndio ulielewe. Kuna mambo mengi hapa hautawahi kuelewa katika Biblia. There are so many things even me I don't understand. But the word of God is written for us to believe. Praise the Lord. Na mtu mmoja akasema hata mahali ambapo iliandikwa Jonah alimezwa na samaki, Hata kama ingeandikwa Noa alimeza samaki, bado tungeamini. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi hata kwenye maisha hatuamini vile inatendeka. Praise the Lord. Unaenda kwa shamba, unakatia ng'ombe majani ya rangi ya green, inaitwaje? Kijani kibichi. Na ng'ombe ni wa rangi gani? Ng'ombe ni mweusi. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Are we there? Hallelujah. Then wakati unaenda kukamua, unakamua maziwa ya rangi gani? So you don't even understand about how those colors get up being confused. Ng'ombe ni mweusi, majani ni ya kijani kibichi, lakini maziwa ambayo yametolewa ni meupe. Hauna nafasi ya kuelewa inaendaje. You just believe it in the name of Jesus. Praise the Lord. So Numbers chapter 11 and verse, let me just go straight to the verse in the mighty name of Jesus, and the Lord will bless us all in Jesus' name. Now, Numbers 11 and verse 26. And then the man of God is going to come, do the introduction of the visitors that we have today, and then take us through the word of God today in Jesus' name. I know that we shall be immensely blessed by God in Jesus' name. Raise up your expectation wherever you are. Inua matumaini yako na imani yako mahali popote ulipo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Uinue macho yako umtazame Bwana, umwambie Bwana, I'm just looking at you and you alone in Jesus' name. The Bible says, however, two men whose names were Eldad and Medad had remained in the camp. They were listed among the elders, but did not go out of the tent. Yet the Spirit also rested on them, and they prophesied in the camp. A young man ran and told Moses, Eldad and Medad are prophesying in the camp. 28. Joshua the son of Nun, who had been Moses' aide since youth, spoke up and said, Moses, my Lord, stop them. And Moses replied, are you jealous for my sake? I wish that all the Lord's people were prophets and that the Lord would put his spirit on them. Then Moses and the elders of Israel returned to the camp. Ilikuwa ni siku moja wana wa Israeli walikuwa wamekasirisha Musa. Musa akakasirika sana kwa sababu kila wakati wana wa Israeli walikuwa wanamsukuma na shida za jangwani. Wanasema sijui hakukuwa na makaburi Misri, ukatuleta kufa kwenye jangwa. Biblia inasema ya kwamba Musa baada hata na yeye akapatwa na hasira. Ukisoma hapo nyuma, akakasirika akamwambia Bwana, kwa nini uliniweka mzigo wa watu hawa? Why did you put the burden of these people on me? Na Musa akakasirika sana kwa sababu ya vile alivyosumbuliwa na wana wa Israeli. I'm just paraphrasing ndiyo tuende katika point. So Mungu akamwambia, you know what you're going to do? Tomorrow ninaenda kuja, waambie watu. Ukisoma pale nyuma verse 18, tell the people, consecrate yourself in preparation for from tomorrow when you will eat the meat. Walikuwa wanasema hatuna chakula, hatuna chakula cha kutosha. Hata Musa akakasirika. Siku moja Mungu alipomwambia watapata chakula cha kutosha, hapo juu Musa akamwambia Mungu, hata wanyama wote wakichinjwa na samaki wote watolewe kwenye maji, hiyo chakula haiwezi ikatosha hawa watu. Basi Musa akaambiwa na Mungu, mimi nitakuja kwenye hema kesho. So Bible inasema Musa akaita watu wote na wazee, akaambiwa ita wazee 70, ninaenda kumwaga roho yako juu yao, kwa sababu mzigo huu wa watu hawa umekuwa mwingi, wagawanye. I'm going to release your spirit among the 70 elders. Biblia inasema kuna wazee wawili hawakutoka kwenye hema, hata kama walikuwa miongoni mwa wale 70, Eldad and Medad. Bible inasema wakati wengine walipotoka kugawiwa roho na wanatabiri kule, Bible hapo juu inasema wale 70 walitabiri na hawakurudia tena. When the Spirit came on the 70 elders, it rested on them. That is verse 26, verse 25. Then they prophesied but did not do it again. Hawakutabiri tena. Basi kwenye kamp kulikuwa na wazee wawili hawajatoka kwenye nyumba zao.
Wa roho yule akawashukia mahali waliko, wakatabiri, wakatabiri. Wakati mtu mmoja aliposikia, ai, hawa wanatabiri na hawako miongoni mwa wale 70 wako kule nje, Biblia inasema a young man ran and told Moses, Eldad and Medad are prophesying in the camp. Joshua na yeye akaja, aliyekuwa msaidizi wa Musa, akamwambia wanyamazishe, wasiendelee kutabiri. Sasa ninapenda vile Joshua alivyojibu, and that is my emphasis today. Moses replied, are you jealous for my sake? I wish that all Lord's people were prophets and that the Lord will put his spirit on them. Amen. Leo ninasema hivi kwa jina la Yesu. Ni mapenzi ya Mungu kila mmoja wetu atumike na Bwana. It is the will of God that all of us, the Spirit of God may rest on us in Jesus' name. It is the joy of the Lord when my brother you are prophesying wherever you are. Mwingine pale na yeye anafanya evangelism. Mwingine na yeye anafundisha pale. Na leo tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuinua kwa njia tofauti. And we have one of us today, hallelujah, whose Spirit of God rests upon his life in Jesus' name. Mungu anatuinua kiwango ya kwamba hata ingewezekana sisi wote tuwe mabishop kwa jina la Yesu. I wish sisi wote tungekuwa wahubiri in the name of Jesus. Hallelujah. Huyu kijana alidhania ya kwamba akipeleka ripoti kwa Musa, Musa atamwambia waite, wanyamazishe, waambie wanatabiri kwa roho ya nani. Lakini Musa akasema, I wish that all of us would be prophets in Jesus' name. Praise the Lord. We thank God because one of us today, the servant of God, has the Spirit of God resting upon his life in Jesus' name. Praise the Lord. We thank God for the fire that is on him in Jesus' name. We thank God for the door that God is using and opening in his life. Hallelujah. Tumebarikiwa na programs za Kingdom TV. How many have been watching those programs? And we are blessed in the mighty name of Jesus. Kama hujakuwa ukiwatch, wewe ni mmoja wa huyu kijana ambaye alikimbia kupeleka ripoti. Bwana asifiwe. Unajua, you know, jealous people wanajifanya hawaoni vitu za watu wengine. Praise the Lord. Lakini Mungu ametufikisha mahali ya kwamba we celebrate one another in the mighty name of Jesus. And so without much ado, because of time, I want us to stand before the presence of God in Jesus' name so that we can usher the man of God, Apostle Robinson Anguba, in Jesus' name. And then he's going to introduce the guests and the visitors that we have today in the name of Jesus. We thank God for the Spirit of God that is resting on his life. Inua mikono yako tuombe kwa sababu ya neno kwa jina la Yesu. Hallelujah! I wish the Lord can prophesy. I wish the Lord can be prophets. I wish the Lord can be apostles. I wish the Lord can be preachers. Oh, ninatamani wote tubarikiwe, wote tufunguliwe milango, wote tutumike na Bwana. That is the will of God. Thank God for the spirit of Moses. Thank God ya kwamba Musa hakusikiza Joshua. Joshua ni wengi wanasema nyamazisha huyu, huyu mnyamazishe, lakini Musa akasema natamani ya kwamba wote watabiri katika jina la Yesu. Mungu Baba, tunakupa sifa na utukufu na heshima kwa sababu ya mmoja wetu uliyeinua, kwa sababu ya ndugu uliyeinua. Kuna dada umeinua, kuna mtu umepatia gari, kuna mtu umepatia nyumba, kuna mtu umepatia visa, kuna mtu umefungulia njia, kuna mtu umepatia promotion, kuna mtu ameolewa, kuna mwanafunzi amepita mtihani. God, we thank you for the many dimensions of your blessings in the mighty name of Jesus. And above all, God, my God, we thank you for your servant today, and even for the doors and the favors, Lord, that you have bestowed upon his life, oh God. Thank you for the opportunity, even that we have today, our God, even to propagate the good news, my God. Even, Lord, through, the systems, oh God, and the platforms that we have, oh God, in the mighty name of Jesus. We thank you even for the word that you have deposited in his life. Thank you for the anointing. Thank you for the fire. Thank you for the Spirit in the mighty name of Jesus. Glorify yourself again in this time, oh God. And let it be known, my God, that you are God now and forevermore.
We thank you and we worship you, Lord. In Jesus' mighty name we pray and we give thanks to God. Hallelujah. Now that is not enough. Please put down your Bibles. Put down your Bibles. We welcome the servant of God. And thereafter, please, utatumia Biblia yako. Yeah, we are not in a church where everything has to be read by the pastor. You know those churches, the bra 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 churches? Wewe unajisomea neno lako mwenyewe kwa jina la Yesu. Na ninapenda hizi Biblia kubwa za makaratasi. Unajua hii inaweza zimika wakati wowote, lakini hii haizimiki. Praise the Lord. So the Lord God bless you. Weka mikono yako Bible chini, tushangilie Bwana tunapokaribisha mtumishi wa Bwana Apostle Robinson Anguba. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, can we give the Lord a mighty, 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 mighty clap in Jesus' mighty name. Welcome, brother. God bless you. It is well. Oh, your name is Yahweh.
Amen.
You are a miracle.
Come on, let's appreciate the prophet of the house for the fantastic, fantastic introduction. Now, if that is how you appreciate your papa in the house, you're planning to fail. I want you to put your hands above your heads and give the Lord praise in the house of the Lord today. Come on, appreciate God. Come on, appreciate God. Come on, appreciate God. You do something much more better. Amen. Because this is a gift of God in the house of the Lord. Amen. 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 Let me call the man of God to come and let's appreciate my servant of the Lord, the servant of the Lord to walk with me in the name of Jesus. Come on, appreciate him, appreciate him, appreciate him, appreciate him. He's a wonderful, wonderful, wonderful man of God. And I bless the Lord for what God is doing in his life. God richly bless you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Before I bring the word of God,
Kabla sijaleta neno la Mungu,
I want to take this opportunity to appreciate our God in heaven
basi nataka tuchukue fursa hii tumshukuru Mungu wa mbinguni,
for giving us the wonderful opportunity to be in his presence.
basi kwa kutupatia fursa hii ya ajabu kwa uweponi mwake.
Could you just appreciate God with a praise?
Basi tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Amen.
I also want to appreciate God
Pia ningependa nishukuru Mungu
because of the prophet of this altar,
kwa sababu ya nabii wa hii nyumba madhabahu,
Reverend Geoffrey Macharia,
mtumishi Kasisi Geoffrey Macharia
together with Mom Pastor Consolata,
pamoja na mke mama,
for the kind hearts,
kwa sababu ya moyo mkubwa,
for the good hospitality,
kwa sababu ya makaribisho mazuri,
for accepting on this altar.
basi kunikubalia kuwa katika madhabahu haya.
May the Lord bless you.
Basi Bwana akanibariki.
May the Lord do you good, Papa.
Basi Bwana akawafanye vizuri papa.
Mom, God bless you for trusting me with this altar today
Mama, Mungu akubariki. Basi kwa kuniaminia haya madhabahu na kuyazungumza kwa mataifa.
to speak to the nations. God richly bless you.
Bwana akawabariki.
And together with all the church leadership,
Basi pamoja na wakuu wa kanisa,
I want to say God bless you.
basi nasema Bwana akawabariki.
All the leaders, all the elders and deacons of the church
Basi wazee wote na wasimamizi wote wa kanisa
in this worldwide mission center, Nairobi, Gachie, God
katika huduma hii ya Worldwide Gachie Nairobi, Bwana akabariki.
bless you. Come on, church, let's appreciate God.
Basi tumpigie Yesu makofi.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Some of you think leadership is very easy. It is not easy.
Kuwa kiongozi sio kazi rahisi.
Amen.
Amina.
It is not easy.
Sio rahisi.
Ask your neighbor, do you think it is easy?
Uliza jirani yako, unafikiria ni rahisi?
Ask your neighbor, are you one of them?
Uliza jirani yako, wewe ni mmoja wao.
Amen.
Amen.
It is not easy. So we bless the Lord for the leadership
Basi waambie sio rahisi kuwa kiongozi
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
I also want to thank God because of my beautiful wife.
Basi ningependa pia nishukuru Mungu kwa sababu ya mke wangu mzuri
for giving me an opportunity to be used by God.
kwa kunipatia fursa hii ama niruhusu ya kutumiwa na Mungu.
So now you don't know how to appreciate God for my wife.
Unajua ningependa nishukuru Mungu kwa sababu ya mke wangu.
Amen.
Amina.
And together with my family, because they have allowed me to do what God has called me to do.
Pamoja na jamii yangu kwa sababu wameniruhusu kufanya kile ambacho nafanya.
And today is a special day.
Basi na leo ni fursa ya ajabu.
I call it special because we've been praying for this day.
Naita fursa ya ajabu kwa sababu nimekuwa tukiombea hii siku.
And personally, my heart has been so much expectant.
Basi mimi kibinafsi moyo wangu umekuwa na matarajio makuu.
And sometimes when God connects you with people,
Na wakati mwingine Mungu akikuunganisha na watu,
appreciate the opportunity.
basi kubalia ama ikumbatie ile hali fursa ile.
Amen.
Amina.
Today, by the grace of God, I whispered to the prophet of this altar.
Leo kwa neema ya Mungu, basi kwa sababu ya nabii wa nyumba hii,
And I told him that, Papa, I want us to have a great day on 25th of October 2020.
basi nikamuuliza kana kwamba tunataka tuwe na siku kubwa tarehe 25 mwezi wa Oktoba mwaka 2020.
And because he's a man of details, he asked me, what do you want us to do on that day?
Kwa sababu mtu anataka mambo ya kiwazi, kamuuliza unataka kufanya nini siku hiyo?
And then I told him, by the grace of God, we are connected to a very wonderful people that can come to our church and be part of the service.
Na nikamwambia kwa sababu nimeunganika na watu ambao wakuu sana ambao wanaweza kuja na kuwa sehemu ya ibada wakati huo.
And so today we are privileged in the house today
Kwa hivyo tuna fursa leo
to have my good friends,
kuwa na marafiki zangu,
my brothers and sisters.
ndugu na dada zangu,
We are working together so closely.
tunafanya kazi pamoja kwa karibu, wamenyenyekea.
They're very humble. When you look at them, you might not see what I'm telling you,
Ukiangalia labda huwezi jua kile nakuambia,
but they are carrying great vision.
lakini nakuambia wamebeba maono makuu.
And so today,
Na kutoka leo
we are privileged to have the Western Nyota TV together with us in the house.
tuna ile nyota ya magharibi televisheni kutoka kule magharibi.
Glory to God. Turn to your neighbor, tell your neighbor, Western Nyota TV.
Utukufu kwa Bwana. Geukia jirani wako mwambie Western Nyota TV.
And we are just getting live on this platform.
Tunapata kuwa moja kwa moja katika madhabahu haya.
And so wherever you are in the entire world,
Kwa hivyo popote ulipo katika ulimwengu wote,
you will not say that you never heard the word of God.
hautasema haukusikia neno la Mungu
Through this platform, Western Nyota TV.
kupitia haya madhabahu ya ama hii Nyota TV.
It is a place to belong.
Ni mahali ambapo unastahili kuwa, na kwa sababu ni watu wema.
And because they are good people, how many knows that CEOs are very, busy people?
Nani anajua kana kwamba alikuwa mtu ambaye wale ambao ni wakuu wa makampuni ni watu ambao wako na kazi nyingi.
CEOs. They are very busy. But when I requested my dear sister to be here today,
Na nilipomuuliza dada yangu kuwa pamoja nami hapa,
she said, brother, I will come.
akaniambia ndugu, nitakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
We call each other. She calls me big brother.
Ananiita ndugu mkubwa.
Amen. And so we are working together hand in hand with her and the entire team.
Kwa hivyo tunafanya kwa pamoja na yeye na kikundi chote.
I know we will talk much, but without much ado,
Najua tutazungumza mengi na bila kupoteza muda,
church, I want us to put our hands together
nataka tuweke mikono yetu pamoja
and welcome the CEO
na kumkaribisha yule mkuu
of Western Nyota TV
wa Nyota Western Nyota TV
to come and say a word and introduce the entire team to us
akuje aseme jambo na basi apate kutuelezea kikundi chote
before I bring thus says the Lord in this place.
kabla sijaachilia neno la Mungu mahali hapa.
Come on, somebody celebrate the Lord.
Basi mpigie Yesu makofi.
Celebrate the Lord.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana asifiwe. Praise God, Church. Thank you so much, Worldwide Mission Center, under the leadership of Reverend Macharia
Asante sana World Mission Center kwa sababu ya uongozi wa askofu
and First Lady Mom Pastor Consolata.
na mke wa kwanza Pastor Consolata.
We are so humbled to be here today,
Tumenyenyekea kuwa hapa
and we are really humbled to be
Na tumenyenyekea kuwa hapa.
Thank you so much for allowing us to be part of you today.
Asanteni sana kwa kuturuhusu tuwe mahali hapa.
Asanteni sana.
Amen.
My name is Priska Chuki.
Jina lake anaitwa Christina Chuki.
Priska.
Mimi ndiye CEO wa Western Nyota TV pamoja na radio.
Priska Chuki. Amen.
Pamoja nami ni wenzangu ambao tunafanya kazi na wao, na tunashukuru sana mwito wa tunamuita studio wa Big Brother, because the guidance he gives at the studio is for a big brother. So studio tunamheshimu, tunamuita Big Brother kwa sababu studio iko na vijana wengi na amewaelekeza vizuri. Kwa hivyo tunashukuru sana. Pamoja nami ningependa ni introduce wenzangu. Aliyekalia katika kiti nimemrequest akuwe pamoja na sisi, yeye amesimamia IT. Kumaanisha ndio TV kuwe on airwaves ni chini ya guidance ya Bwana Victor Wandera. Maneno ya studio kabisa pale ndani kila kitu kikuwe shwari, inafanyika na Hesbon Okado. Na kusimamia zile mitambo upande wa hizi instruments, ni cameras, kila kitu anafanywa naye Alex hapa. So sina mengi ya kusema, labda tu ni kunyenyekea chini ya uongozi wa kanisa hili na kusema asante sana kwa kutualika siku ya leo. Asante.
Asante, asante, asante. Thank you very much. Come on, I appreciate God for my little sister in the name of Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi kwa sababu ya dada yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Now, I know that
Wote toa zile mavazi yangu ya magunia na kuyaweka furaha.
to the end that my glory may sing praise to you and not be silent.
Basi kusema kana kwamba kinywa changu sifa hazitakoma.
O Lord my God,
Basi ee Bwana wangu, sifa na utukufu milele.
I will give praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Today, I want to believe that God has a word for each one of us.
Basi leo nataka kuamini Mungu ana neno la kila mmoja wetu.
And for the purpose of those that are writing,
Basi kwa sababu ya wale wanaoandika
the message God has given me today,
ujumbe ambao Mungu amenipatia leo,
supernatural divine turnaround.
basi ni ile hali ya kubadilika mara moja ya kiungu.
Supernatural divine turnaround.
Basi ni ile hali ya kubadilika ya kiungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
How many people are ready for the turnaround in their lives?
Ni watu wangapi wangependa mageuzi haya?
Let me begin to share this,
Basi wacha tuanze kwa kuzungumza haya.
that it is in the will of God for your life to be transformed.
Kana kwamba ni mapenzi ya Mungu maisha yako yapate mageuzi.
Father, in Jesus' name, I thank you for this hour.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa saa hili.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your people.
Asante kwa watu wako.
Anoint my mouth to speak your oracles.
Basi paka kinywa changu kuzungumza mausia yako.
I disappear that you may appear.
Naomba kama nikaondoke uonekane.
Give me the preaching power.
Basi katika saa hili, katika jina la Yesu,
In Jesus' name. Let every child of God say amen.
kila mwana wa Mungu aseme amina.
Turnaround is unexpected change.
Kubadilika ni ile hali ya kutarajiwa.
It is unexpected change.
Ni ile hali ambayo isiyotarajiwa.
Especially
Kwa dharura
one that results in a more favorable outcome.
inaonekana ama yanaleta mambo ambayo ni ya kupendezeka.
When I talk about turnaround,
Napozungumzia kugeuka,
it means being unsuccessful
basi ni kuonekana kutofaulu ama kutoendelea
and start being successful.
na kuanza kuwa mtu ana maendeleo ama ufanisi.
And I want to submit to us today
Basi nataka kuleta leo kwenu
that God is specialized in changing things for better.
kana kwamba Mungu amejiingiza hali ya kubadilisha mambo kwa ubora.
I don't know where you are in life today.
Sijui uko wapi katika maisha. Nina uhakika kana kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
When God is involved in your life,
Wakati Mungu ameingilia maisha yako,
everything incurable becomes curable.
kile kitu ambacho hakiwezi pona kinapata kupona.
Failure becomes success.
Kushindwa inakuwa fanaka.
The defeat becomes victorious.
Kushindwa kunakuwa ushindi.
He turns shameful life into glory.
Inabadilisha maisha ya aibu kuwa maisha ya utukufu.
That is the God I bring to you today.
Basi huyo ndiye Mungu nayekuletea leo.
And so, by the grace of God,
Kwa neema ya Mungu
I want to believe that God is going to turn around your life.
nataka kuamini kwamba Mungu atabadilisha maisha yako.
There is going to be a great turnaround in your life.
Basi itakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya maisha yako.
There's going to be a great significance of the turnaround in your life.
Kutakuwa na ile hali ya kuonekana mabadiliko makubwa ndani ya maisha yako.
When I talk about the turnaround,
Napozungumzia kubadilika,
I want you to start thinking about your life.
nataka uanze kutazama maisha yako,
I want you to start thinking about your family setup.
uanze kufikiria hali ya jamii yenu,
I want you to start thinking about where you are coming from.
uanze kufikiria mahali ambapo umetoka,
Because God is going to turn around your life.
maana Mungu atabadilisha maisha yako.
Divine turnaround
Ile hali ya mabadiliko ya kiungu
is when God steps into your situation.
ni wakati Mungu ameingilia hali zako.
Divine turnaround
Ile hali ya mabadiliko ya kiungu
is when God steps into your specific situation.
ni wakati Mungu ameingilia hali yako mahali fulani.
And so today, by the grace of God, the Church of Jesus Christ, I don't know how you came in today, and wherever you are,
Basi kwa neema ya Mungu leo, kanisa la Yesu Kristo, sijui vile ulivyoingia leo, nasema
there's going to be a turnaround in your life.
kutakuwa na mageuzi kwa maisha yako.
Can I get a witness in the house of God today?
Hebu tupate mshuhuda leo.
There's going to be a turnaround in this place.
Kutakuwa na mabadiliko ndani ya mahali hapa.
There's going to be a turnaround in your family.
Kutakuwa na mabadiliko kwa jamii yenu,
Because when God steps in your life,
kwa sababu Mungu akiingia ndani ya maisha yako,
when God steps into your situation,
Mungu akiingilia hali zako,
something must happen in your life.
basi kitu lazima kigeuke.
Hallelujah.
Haleluya.
Supernatural turnaround
Basi ile hali ya mageuzi ya kiungu
is when God begins to reverse all circumstances in your life.
ni wakati Mungu anaanza kurudia mambo ambayo yamekuingilia maishani,
There are things the enemy has told you.
vitu ambavyo shetani amekwambia.
There are things the wicked men have told you
Kuna vitu ambavyo watu waovu wamekwambia
that you will never have in your life.
kana kwamba hautapata maishani,
But I came to declare over your life today, there's going to be a turnaround in your life.
lakini nimekuja kukuambia maishani mwako leo kutakuwa na mabadiliko maishani mwako.
Can I preach like I feel like? Hallelujah.
Haleluya.
There's going to be a turnaround in your life.
Basi ile hali ya kubadilishwa maishani mwako,
There are things the devil told you.
kuna vitu shetani alikuambia,
There are things the enemy whispered to you
kuna vitu ambavyo adui alikunong'onezea
that you will never succeed in your life.
kana kwamba hautafaulu maishani,
But I came and asked the prophet of God
lakini nimekuja kwa uwepo wa nabii wa Mungu na kutangazia maisha yako leo,
to declare into your life today that there's going to be a reverse of anything the enemy has declared in your life.
kutakuwa na hali ya kurudia zile vitu ambavyo shetani amekunenea,
Every circumstance in your life,
hali ambazo maishani mwako,
the Lord is going to change every negative into positivity.
basi Mungu atabadilisha hali ya kinyume kuwa sawa,
Because it is in the will of God that you encounter Him as a God of a turnaround.
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwa maana kwamba ukikumbana na Mungu lazima utabadilika.
Hallelujah, glory to God.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
The Bible says where we read
Biblia imesema wale ambao tumesoma,
that and David came to a place and he said in Psalm chapter number 30
basi Daudi akafika mahali akasema ile Zaburi basi Zaburi ya 30 mstari wa 11
and verse number 11, you have turned for me,
akasema, uligeuza matanga,
you have turned for me my mourning into dancing.
uligeuzia mimi matanga basi kuwa sifa.
Listen to me, child of God. God is about to turn your mourning into dancing.
Mungu ako karibu kubadilisha matanga yako kuwa sifa.
God is about to turn your mourning into dancing.
Mungu ako karibu kubadilisha matanga yako kuwa sifa.
I know you have been lamenting.
Najua Kuomboleza.
I know you've been weeping for too long, but I have a message from the Lord today.
Najua umelia sana, lakini niko na ujumbe kutoka kwa Mungu.
God is about to turn your mourning into dancing.
Basi Mungu akaribu kubadilisha matanga yako kuwa sifa.
Turn to somebody, tell somebody,
Geukia mtu mwambie,
get ready with your dancing shoes.
basi vaa viatu vya sifa.
You cannot dance when you're seated down.
Hawezi sifu ukiwa umekaa.
You cannot dance when you're seated down.
Hawezi sifu kama umekaa.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, excuse me, because I'm getting my dancing shoes.
Angalia jirani, ni ruhusu, kwa sababu navaa viatu za sifa.
Because the season is changing in my life.
Maana hali inabadilika maishani.
There are some things that have been disturbing my mind.
Kuna vitu vinabadilisha, vinasumbua maisha,
But I'm about to begin dancing.
lakini niko karibu kuanza sifa,
Because God is changing my mourning into dancing.
maana Mungu anabadilisha matanga kuwa sifa.
Glory to God.
Sifa kwa Mungu.
God is shifting our thinking
Mungu anabadilisha mawazo yetu
towards a new direction.
basi kuelekea mtazamo mwingine.
I'm talking to somebody right now.
Nazungumzia mtu sasa,
You have lost direction in your life.
basi umepoteza vitu katika maishani.
But as you take your dancing shoes, as you take your dancing shoes, something is about to break loose.
Unapochukua viatu zako za sifa, unapochukua viatu zako za sifa, kitu kitavunjika.
Why? Because where the enemy left you yesterday, they will not find you there.
Kwa nini? Mahali adui alikuacha jana hatakupata hapo.
Where the enemy frustrated you yesterday, they will not find you there.
Mahali adui alikuvunja moyo hatakupata hapo.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
I am getting ready to dance.
Napata tayari kuwa tayari kuimba, napata kuwa tayari kusifu, na kuwa tayari kuruka ndani ya kiroho.
I am getting ready to dance. I am getting ready to jump into the spirit. I know the devil frustrated me yesterday, but my dancing shoes today, getting ready to challenge the powers of darkness.
Najua shetani alinivunja moyo jana, lakini viatu vya sifa leo nitashuhudia
I am getting ready to overcome the powers of darkness.
kupinga nguvu za giza. Napata kuwa tayari kushinda nguvu za giza na kuwa tayari
I am getting ready to write my own testimony.
basi kushuhudia, na kuwa tayari kuimba wimbo wangu, kuwa tayari kuingia ndoto zangu, na kuwa tayari
I am getting ready to sing my own song. I am getting ready to get into my dreams. I am getting ready to be a successful person.
kuwa mtu mwenye fanaka.
They have called me names, but my name is changing.
Wameniita majina, lakini jina linabadilika. Kwa nini?
Why? Because we serve a God of turnaround.
Kwa nini? Kwa sababu natumikia Mungu. Mungu akubadilisha.
When God begins to turn around things in your life, hallelujah, glory to God.
Mungu akiamua kubadilisha hali, haleluya, utukufu kwa Mungu.
He gives you direction.
Anabadilisha hali, anakupatia mwelekeo.
He gives you direction. Are you ready to get the direction of God?
Uko tayari kupata mwelekeo wa Mungu?
Have you been confused in life?
Umekuwa umechanganyikiwa maishani, umekuwa umevunjika moyo,
Have you been frustrated before? Get ready to get the direction of God.
kuwa tayari kupata mwelekeo.
Why? Because when God is involved, when God is involved in your life, He gives you supernatural turnaround.
Wakati Mungu amehusika, wakati Mungu amehusika ndani ya maisha yako, anakupatia hali ya kiungu ya mabadiliko.
Hallelujah. Are you ready for the turnaround?
Haleluya! Uko tayari kwa mabadiliko?
Can I get some witness in the house of God today?
Hebu sema haleluya.
Are you getting for the turnaround?
Uko tayari kubadilika?
Supernatural turnaround is when God steps into your life.
Mabadiliko ya kiungu ni wakati Mungu ameingilia hali yako.
Do you know that everybody has his own world?
Unajua kila mtu ana dunia yake.
You have your world.
Una dunia yako, ulimwengu.
My world.
Mimi niko na dunia yangu,
My brother, sister, you have your own world.
wewe uko na dunia yako.
And when you tap into the supernatural turnaround of God,
Na ukiingia hali ya mabadiliko ya kiungu,
God begins to step into your life.
basi Mungu anaingilia hali yako, anaingia dunia yako na anabadilisha mambo
He steps into your world. And he changes things because it is in his will.
kwa sababu ni mapenzi yake.
Do you want to see the hand of God in your world?
Unataka kuona mkono wa Mungu ndani ya dunia, ulimwengu wako?
Get ready for the supernatural turnaround.
Kuwa tayari kwa mabadiliko ya kiungu.
Because I hear the Lord say, under the sound of my voice, as you connect to this word, there's going to be a turnaround.
Anasikia Mungu akisema chini ya sauti hii, ukiunganika na neno hili kutakuwa na mageuzi, na hiyo mageuzi
And that turnaround will be through the will of God.
mapenzi ya Mungu.
Do you know the will of God upon your life?
Unapenda mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako?
Do you know the purpose of God upon your life?
Unajua kusudi la Mungu maishani?
Do you know the agenda of God
Basi Mungu alipangilia hali mbaya.
Hallelujah, glory to God.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Everything turned around.
Kila kitu kikabadilika.
If God was with the children of Israel, He is the same God today.
Kama Mungu alikuwa na wana wa Israeli, yeye Mungu leo,
Our God is the same yesterday, today, and forever.
yeye ndiye jana, leo na milele.
As old as He is, He cannot get tired.
Kama mzee alivyo, hawezi choka, ana uwezo kubadilika leo.
He is able to turn around your life. You may behave like you're not listening to this, but even if you don't listen, the Lord will command stones, and the stones will listen to these, because even stones need to turn around.
Unaweza jifanya hausikii, hata kama usikii, Mungu ataamrisha mawe, basi mawe atasikiza, kwa sababu hata mawe yanabadilisha.
Shout yeah!
Hey!
Shout yeah!
Sema haleluya!
I'm ready for the turnaround.
Niko tayari kwa mabadiliko, niko tayari kwa mabadiliko.
I'm ready for the turnaround. Listen to me, child of God.
Sikiza mwana wa Mungu, uko karibu kuangamia,
Are you about to perish? Have you been in a place whereby you don't know what to do?
umekuwa mahali ambapo haujui.
God is about to rescue your life.
Bwana ako karibu kuokoa maisha yako.
God is about to bring you up again.
Mungu Bwana ako karibu kuinua tena.
You have been down, but now God is lifting you up now.
Umekuwa chini, lakini leo Mungu anakuinua.
The Spirit of God is raising up a standard in your family, in your generation.
Roho wa Mungu anainua kiwango ndani ya jamii yako, ndani ya kizazi chako.
You are not cursed.
Wewe haujalaani, hii umebarikiwa.
You are blessed. If somebody tells you that you're good for nothing, tell that person there's going to be a turnaround.
Kama mtu amekwambia wewe hautoshi, mwambie kutakuwa na mabadiliko.
You have laughed at me for too long, but God is about to turn around my life.
Umenicheka kwa muda, lakini Bwana ako karibu kunibadilisha.
I see the supernatural.
Naona hali ya kiungu, naona neema ya Mungu ikiachiliwa, naona nguvu za Mungu zikiachiliwa, naona upako wa Mungu ukiachiliwa.
I see the grace of God released. I see the power of God released. I see the anointing of God released. Shout hallelujah.
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. Listen to me, child of God.
Sikiza mwana wa Mungu,
Some of the things you go through,
mambo mengine unayopitia
just like the Red Sea,
kama pale bahari ya Shamu
it's not there to kill you.
haiko pale kukuua.
Don't give up because you've seen the Red Sea.
Usikufe moyo kwa sababu umeona bahari ya Shamu.
When you see the Red Sea,
Ukiona bahari ya Shamu,
just know that God is going to use that Red Sea
jua kana kwamba Mungu atatumia hiyo bahari ya Shamu
so that you may go through it
ili ukaipite
and release the supernatural turnaround in your life.
na aachilie hali ya mabadiliko ya kiungu.
Shout amen.
Sema amena.
You're asking me, preacher man, how does the Lord turn around my life?
Unaweza kuwa mhubiri, basi Mungu atabadilisha maisha yangu vipi?
How can this happen?
Hii inafanyikaje?
How does the Lord turn around my life?
Basi Mungu atabadilishaje?
How will this happen? Do you really mean that God can turn around my life?
Itafanyikaje hii? Unamaanisha Mungu anaweza badilisha maisha yangu
As the village boy as I am, the village girl as I am,
kama kijana wa kijiji nilivyo, kama msichana wa kijiji nilivyo, sijui chochote, sikuenda shule, hakuna mtu anayenijua.
I don't know anything. I never went to school. Nobody knows about me. Can God turn around my life?
Basi Mungu anaweza nibadilisha.
And how can God turn around my life?
Basi Mungu anaweza nibadilishaje?
Listen to me, child of God.
Sikiza mwana wa Mungu.
The Lord turns our sorrows
Basi Mungu anabadilisha nyoyo zetu basi kuwa za sifa
into joy by showing us the glory of the cross.
kwa kutuonyesha utukufu wa msalaba.
The Lord will turn around the sorrows,
Basi Mungu ataondoa machukizo yako, basi zile kilio chako na kukifanya kuwa kicheko.
your sorrows, into joy. Hallelujah.
Haleluya!
Why? Because He is showing you the glory of the cross.
Kwa nini? Basi yeye ni Mungu ndani yako, utukufu wa msalaba.
Do you really know there is power on the cross?
Je, unajua kuna nguvu kwa msalaba?
When you have a revelation that God is turning your life around,
Wakati unaenda kwa mataifa, kana kwamba Mungu anabadilisha maisha yako,
turning your sorrows into joy,
anabadilisha maombolezo yako kuwa furaha.
you begin to realize that you're almost getting into the glory of God.
Unaanza kutambua kana kwamba niko tayari kuingia kwa utukufu wa Mungu.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Now listen to me, child of God.
Sikiza mwana wa Mungu,
It is an error
ni kosa
trying to separate
kujaribu kutenganisha
the ugly cross,
basi msalaba mwenye mbaya muovu,
the ugly cross
basi ile msalaba ambao una sura mbaya
from the glory of the cross.
na utukufu wa msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
It is an error to separate the ugly
Ni makosa Kwa msalaba.
How many people knows that if you want to walk in the glory of God, you must embrace the cross?
Ni watu wangapi wanajua? Basi ni watu wangapi wanajua? Ukitaka utukufu wa Mungu lazima uukumbatie msalaba.
If you want to have unstoppable dance, you must embrace the cross.
Kana kwamba kama unataka ile hali ambayo haina kuzuiliwa lazima ukumbatie msalaba.
If you want to embrace the success in your life, you must embrace the cross.
Ukitaka mafanikio lazima ukumbatie msalaba.
Golgotha
Golgotha
was an ugly place.
ni pahali palikuwa hapana umbo, mahali ambapo hapako na umbo kwa mabadiliko yako.
It was an ugly place for your turnaround. Hallelujah.
Haleluya.
Golgotha, it was a place of punishment.
Pale Golgotha palikuwa ni mahali pa mateso.
The punishment was intentional.
Basi ilikuwa ni mateso ya ile hali ya kutaka.
Why?
Kwa nini?
Because of your turnaround.
Kwa sababu ya mabadiliko yako.
Golgotha, that place called Skull,
Golgotha pale mahali ambapo panaitwa fuvu, fuvu, msalaba,
the cross. It was a place where pain was extended
palikuwa ni mahali basi uchungu uliongezwa
in the life of Jesus for your turnaround.
katika maisha ya Yesu kwa mabadiliko yako.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, don't joke with salvation.
Ambia jirani yako uchezee wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't joke with salvation.
Mwambie uchezee wokovu.
Golgotha was an ugly place full of discouragement, a place of prolonged pain.
Golgotha palikuwa ni mahali hapana sura, mahali palikuwa na kushushwa moyo, mahali ambapo kulikuwa na uchungu wa kurefushwa.
Hallelujah. It was a place of betrayal,
Bwana asifiwe. Mahali ambapo palikuwa ni pa kuteswa na kudharauliwa,
but it was a place for your turnaround.
lakini palikuwa ni mahali pako pa mabadiliko.
That was a place of your turnaround.
Palikuwa ni mahali pa mabadiliko yako, mahali pa mabadiliko yako.
A place for your turnaround. Are you ready for the turnaround?
Je, uko tayari na mabadiliko?
Are you ready for the turnaround?
Uko tayari kwa mabadiliko?
Hallelujah. Are you ready for the turnaround?
Haleluya. Uko tayari kwa mabadiliko?
I know you have been through it all, but I came to declare that Jesus was rejected so that you can be accepted.
Najua kana kwamba natazama yote, lakini nimekuja kutangaza Yesu alikataliwa ili wewe ukubaliwe.
Jesus was pierced for your transgression, for your turnaround.
Yesu alidungwa kwa sababu ya maponyaji wako, kwa sababu ya mabadiliko yako.
Jesus was crushed.
Yesu alivunjwa.
Hallelujah. He was crushed down.
Haleluya. Alivunjwa Yesu, alivunjwa chini, alishushwa moyo
He was crushed down. He was disappointed so that you can be appointed.
ili wewe ukakubaliwe.
Today, by the grace of God, I declare over your life, as you embrace the cross, as you embrace the power in the cross, God is going to turn around things in your life.
Leo kwa neema ya Mungu natangaza kujua maisha yako. Basi unapokumbatia msalaba, unapokumbatia msalaba, basi Yesu atabadilisha mambo maishani mwako.
Your family will never be the same again.
Jamii yako itabaki vile,
Your nation will never be the same again.
taifa lako litabaki vile, dunia yako itabaki vile.
Your world will never be the same again. I am speaking to the nation of Kenya that there's going to be a turnaround.
Nazungumzia taifa la Kenya, kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na mabadiliko.
There's going to be a turnaround. Kenya, hear me and hear me clearly.
Kenya, nisikie na usikie vizuri, kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na mabadiliko katika uchumi, kutakuwa na mabadiliko
There's going to be a turnaround. There's going to be a turnaround in the economy. There's going to be a turnaround in the education system.
katika hali ya masomo, kutakuwa na mabadiliko katika kanisa la Kristo, kutakuwa na mabadiliko kwa biashara yako, kutakuwa na mabadiliko.
There's going to be a turnaround in the Church of Jesus Christ. There's going to be a turnaround in your business. There's going to be a turnaround. You are not going to close. You are not going to close your business.
Hautafunga biashara yako.
Shout hallelujah.
Haleluya!
I will not close my business because of the turnaround.
Sitafunga biashara yangu kwa sababu ya mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya!
Can I preach like I feel like?
Nasikia mkuu kuhubiri sasa.
Hallelujah.
Amen.
Can I preach like I feel like?
Naweza kuhubiri kama vile ninavyotaka.
The Lord turns around our lives. He turns our sorrows
Basi anabadilisha kile kilio chetu kuwa furaha.
into joy by giving us eternal perspective.
Basi kutupatia ile mtazamo wa kindani.
How is your perspective in life?
Basi mtazamo wako kimaisha uko vipi?
How is your perspective in life?
Basi mtazamo wako wa kindani uko vipi?
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu.
Your attitude defines who you are.
Ile hali yako basi inadhihirisha wewe ni nani.
Your attitude defines who you are.
Ile dhamiri yako basi inakuonyesha wewe ni nani.
Can I repeat this again?
Nirudie hii.
Your attitude defines Who you are.
Ile hali yako ya ndani Basi inadhihirisha wewe ni nani.
And if you want the turnaround in your life,
Kama unataka mabadiliko maishani mwako,
if you want the internal perspective in your life,
unataka ile hali ya mtazamo wa kindani,
you have to allow your attitude to connect with your perspective.
lazima uache ile mtazamo yako iunganike na mtazamo wa kiungu.
Today, allow your attitude to connect with your perspective.
Leo ruhusu hali yako basi kuunganisha na mtazamo wako.
Don't just be there and behave funny.
Basi ukue tu pale tu na kukaa hivyo tu,
Why? Because this will direct a result of life properly in your life.
kwa sababu hiyo ndio imebeba majawabu ya maisha yako.
The Lord turns, our sorrows into joy
Basi Mungu anabadilisha kilio chako kuwa furaha
by being our mediator
kwa kuwa mpatanishi kwa kiti cha neema.
to the throne of grace. Now listen to me, child of God.
Nisikize,
There is nothing that God cannot do.
hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya.
There is nothing that God cannot turn around.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi badilisha.
Everything under the sun,
Kitu chote chini ya jua, hichi kitu anaweza badilisha hicho kitu.
God can touch that thing. You're listening to this word all over the world.
Sikiza hili neno. Hii nasikiza dunia yote.
Everything under the sun, God can touch it.
Kila kitu chini ya jua Mungu anaweza gusa.
Even if you have suffered coronavirus
Hata kama una ugonjwa wa corona
and you still have some symptoms, God can touch your life again.
na hata una zile hali, basi Mungu anaweza badilisha maisha yako.
God can restore your life again.
Mungu anaweza rudisha hali yako.
God can lift your life again.
Basi Mungu anaweza kuinua.
God can take things around again.
Basi Mungu anaweza badilisha hali.
There's nothing that God cannot do.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Listen to me, child of God.
Msikize mwana wa Mungu.
No death, no curses, no tribulation, no distress, no persecution, no famine.
Hakuna kifo, hakuna laana, hakuna kitu yote, hakuna kudhulumiwa, hakuna kuteswa, hakuna ukame.
Name them.
Ziite majina, ziite majina zote, ziondoe, basi ziweke kwa Mungu, na nakuhakikishia
Name them. Give them the name. Tag them out. Submit them. And I will assure you that God is able to turn around your life.
basi Mungu ana uwezo wa kujibadilisha.
God is able to turn around your life.
Basi Mungu anaweza kubadilisha maisha yako.
The preacher of today, I'm a living testimony that God can take you from nothing to something.
Mhubiri wa leo, mimi ni ushuhuda. Basi Mungu anaweza kutoka kwa kitu ambacho hakuna na kukuweka kitu.
If you believe with me, shout it.
Kama unaamini na mimi, sema
Shout, I believe.
sema haleluya, naamini.
Shout, I believe that God is able to turn around my life.
Sema naamini Mungu anaweza badilisha maisha yangu.
Listen to me.
Sikiza,
God turned around
Mungu anabadilisha.
the life of many people in the Word of God.
Katika dunia watu wengi sana wa Mungu.
God turned around the life of Jabez.
Basi Mungu alibadilisha maisha ya Yabezi.
Jabez was born in pain.
Yabezi alikuwa na kwa uchungu,
But Jabez, after prayer,
lakini Yabezi baada ya maombi
Jabez prayed few things.
aliomba vitu vichache.
Bless me, O God.
Nibariki wewe Mungu,
Bless me indeed.
bariki kabisa, basi panua mipaka yangu, basi mkono wako uwe juu yangu.
Enlarge my territories. Let your hand be upon me. Simple prayer, but very powerful.
Maombi rahisi, lakini yana nguvu.
And God turned around his life.
Lakini Mungu akabadilisha maisha yake.
God is about to change your failures into success.
Basi Mungu ako karibu, anabadilisha hali zako za kushindwa na kwa ufanisi.
Can I prophesy over your life right now?
Nitabiria maisha yako sahihi.
Hallelujah.
Amina.
Can I prophesy over your life right now?
Nitabiria maisha yako sasa.
God is about to turn your failures into success.
Basi Mungu ako tayari kubadilisha hali zako za kushindwa kuwa ufanisi.
If God took over in the life of Jabez,
Kama Mungu alichukua maisha ya Yabezi,
he can take over your life.
basi anaweza kuchukua maisha yako.
If you can only tell God, Father, take over my life, take over my heart, take over my situation, take over my pain, take over this mountain, oh God.
Kama anaweza kumwambia Baba, chukua maisha yangu, chukua moyo wangu, chukua hali zangu, chukua uchungu wangu, chukua huu mlima.
God will take over your life.
Basi Mungu atachukua maisha yako.
How about Hannah?
Hana pia.
How about Hannah?
Je, nimeaje Hana?
Hannah had a divine push.
Basi Hana alikuwa na ukudumiwa.
There comes a time when you have a divine push
Ilifika wakati na hali ya kusukuma, anamsukuma kutoka kwa Penina wako.
from your Peninnahs. Hallelujah.
Haleluya.
I don't know whom I'm talking to, but I know I'm talking to somebody right now.
Sijui nazungumzia nani, lakini najua nazungumzia
You have a divine push from your Peninnah.
wewe. Una ile hali ya kusukuma ndani
Of God, God is about to turn around your life.
Kwa neema ya Mungu, Mungu ako tayari kubadilisha maisha yako.
Hannah was provoked.
Basi Hana alidhulumiwa, Hana akapata dharau kwa sababu hakuwa na mwana.
Hannah was provoked because she never had a child. But I see the Lord after the prayer of Hannah.
Lakini na Mungu, baada ya maombi ya Hana, Biblia inasema Hana akamuomba Mungu na Mungu akajibu maombi yake, na Samueli akazaliwa kama vile kama mwana wa msukumo kindani.
My Bible says that Hannah prayed to God and God answered her prayers. And Samuel was born as a result of a divine push. Something is about
Mtu ako tayari, kitu kiko karibu kuzaliwa ndani ya maisha yako.
to be born in your life. Hallelujah.
Haleluya!
Something is about to be born in your life.
Kitu kiko karibu kuzaliwa ndani ya maisha yako.
Some of you, before the end of this year, you're gonna have your Samuel.
Wewe wengine wenu, kabla ya mwisho wa mwaka huu utakuwa na Samueli wako.
Can I prophesy?
Tuliwacha tabiri.
Some of you, before the end of this year, you're gonna carry your Samuel.
Wengine wenu, kabla ya mwisho wa mwaka huu utabeba Samueli wako.
Are you ready for your Samuel?
Uko tayari na kwa Samueli wako.
Financially,
Kifedha, uko tayari na kwa Samueli wako.
are you ready for your Samuel? Something is about to break loose because with the divine push, it made Hannah not only to have Samuel, but the Bible says Hannah conceived 6 children and Peninnah only had 2.
Kitu kwa karibu kutendeka, kwa sababu ile msukumo wa kindani inamfanya Hana sio kuwa tu na Samueli, lakini Biblia inasema Hana akapata mimba watoto 6, na Penina alikuwa na wawili.
Even if you didn't go to school, 6 and 2 cannot be the same.
Hata kama uko na shule, basi 2 na 6 haiwezi kuwa same.
Hallelujah. And so my brother, my sister, don't give up on God, because there's going to be a turnaround.
Kwa hivyo ndugu na dadangu, usikufe moyo na Mungu, kwa sababu kutakuwa na mabadiliko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hannah became fruitful.
Basi Hana akawa na matunda, akawa na kila wengine wenu, kabla ya mwisho wa mwaka huu
Hannah became fruitful. Some of you, before the end of this year, you are going to be fruitful.
utakuwa na matunda, utakuwa na mazao, kwa sababu Mungu
You are going to be fruitful. Because God is turning around your life.
anabadilisha maisha yako.
God is turning around your life.
Mungu anabadilisha maisha yako.
If you're ready for this prophecy, I want you to stand up on your feet.
Umesikia ujumbe? Simama na miguu yako, kwa sababu Mungu anabadilisha maisha yako, kwa sababu Mungu anaingilia hali zako, kwa sababu Mungu anabadilisha hali zako.
Because God is turning around your life. Because God is stepping into a situation. Because God is stepping into a situation. Have you been barren?
Umeweza kuwa hali, umekuwa ukiomba, basi umekuwa ukiinama,
Have you been barren? Have you been barren? Umekuwa barren. Umekuwa tasa.
umekuwa tasa, umekuwa tasa maishani mwako.
Have you been barren in your life? God is about to give you your own blessing, because there's going to be a turnaround.
Mungu akaribu kupatia baraka zako, maana maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I see divine turnaround.
Naona hali ya kubadilika, naona kubadilika kiungu, vitu ambavyo moja ilifanyika katika maisha Hana.
I see divine turnaround. One of the things that happened in the life of Hannah, there was a big turnaround.
Kulikuwa na mabadiliko makubwa, na Hana akapokea
And Hannah received overwhelming joy.
furaha kuu.
Today, under the sound of my voice, I came to declare God is about to give you overwhelming joy.
Leo chini ya sauti yangu nimekuja kutangaza Mungu akalipatia furaha isiyo na kifani, furaha isiyo na kifani.
Overwhelming joy. The devil stop you.
Marafiki wanakusimamisha.
Receive overwhelming joy.
Chukua furaha isiyo na kifani, pokea furaha isiyo na kifani.
Receive overwhelming joy. I prophesy over your life in the mighty name of Jesus.
Natabiria maisha yako katika jina la Yesu.
Receive that joy in the mighty name of the Lord.
Pokea hiyo katika jina la Yesu.
How about the Shunammite woman?
Na yule mwanamke msuna
Hallelujah. How about the Shunammite woman?
na je, yule mwanamke Mshunami
She was full of compassion
alikuwa amejaa ile huruma
and she encountered the turnaround.
na akapatana na yale mabadiliko.
Her plan was to give the prophet.
Basi
Her plan
ile mpango yake ilikuwa ni kumpatia nabii, ilikuwa ni kumpatia nabii.
was to give the prophet, and then herself and the son could die because there was no hope.
Yeye na mwana wake wangekufa kwa sababu hawakuwa na tumaini.
But there was a turnaround.
Lakini kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa na mabadiliko.
There was a turnaround. Lift up your right hand and say, Lord, Lord, on 25th of October, 2020, let there be a turnaround.
Chukua mkono wako wa kuume, mwambie Bwana, Bwana, tarehe 25 Oktoba mwaka 2020 kwenda kuwa na mabadiliko.
I want you to move around and
Tembea, zunguka,
The same again.
Hautakuwa vile tena.
How about the woman with the issue of blood?
Na je, yule mwanamke alikuwa na hali ya kutokwa na damu?
There was a turnaround by touching the hem of Jesus.
Alikuwa na mabadiliko kwa kugusa pindo la vazi la Yesu.
How about Moses?
Na je, Musa
He had a turnaround in his life.
alikuwa na mabadiliko maishani mwake?
Joseph had a turnaround in his life.
Yusufu alikuwa na mabadiliko maishani mwake.
Joseph was frustrated.
Yusufu alikuwa na hali ya msukumo, alikuwa amevunjika moyo, lakini kulikuwa na mabadiliko.
Joseph was disappointed. But there was a turnaround. He slept as a frustrated person.
Alikuwa maisha ambayo yana misukumo,
But he woke up as a prime minister.
lakini akaamka kama mwana ama mkuu wa nchi.
That is the turnaround I'm talking about.
Maisha yako kuwa yana mabadiliko.
How about Jacob?
Neje Yakobo
Jacob had an experience with God.
alikuwa na hali ya kukutana na Mungu.
The Bible says, and Jacob wrestled with God, and he told God, please God, I will not let you go until you change my name.
Biblia inasema basi Yakobo akang'ang'ana na Mungu na akamwambia Mungu, tafadhali Mungu, sitakuacha uende mpaka ubadilishe jina langu.
And Jacob asked God, and God asked Jacob, what is your name?
Mungu anamuuliza Yakobo, jina lako ni nani?
And Jacob said, my name is Jacob, the deceiver.
Yakobo anamwambia jina langu ni Yakobo. Mdanganyi yule kudanganya.
My name is Jacob, the failure.
Mimi ni Yakobo yule ameshindwa.
My name is Jacob, unsuccessful.
Jina langu ni Yakobo ambaye hajafaulu.
My name is Jacob, without a good name.
Jina langu ni Yakobo, hana jina.
But God told Jacob, from today, not from tomorrow.
Lakini Mungu akamwambia Yakobo, kuanzia leo ama kuanzia kesho, sizungumzii kesho, nazungumzia Mungu wa sasa.
I'm not talking about tomorrow. I'm talking about the God of now. The Bible says, and God told Jacob, because you've had an experience with me, because of this experience, because of this experience, you have had an experience with me.
Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo, kwa sababu umekuwa na mapatano na mimi, kwa sababu ya huyu mapatano, kwa sababu ya mapatano, kwa sababu ya mapatano yangu kuja, ndugu yangu kuja.
But brother, come. The Bible says, stand right here.
Biblia inasema simama hapo.
And Jacob wrestled with God.
Yakobo akang'ang'ana na Mungu, akang'ang'ana.
Do you know about wrestling? Do you know something to do with wrestling?
Unajua kitu anaeleka.
The Bible says, and Jacob wrestled with God.
Yakobo akang'ang'ana, akafanya mieleka na Mungu.
And Jacob wrestled with God.
Yakobo akafanya mieleka na Mungu, na Mungu akamwambia Yakobo, jina lako.
And God asked Jacob, what is your name? And Jacob said, I am Jacob.
Yakobo akasema mimi ni Yakobo.
And God said, from today, from today, from today, you will no longer be called Jacob, but your name shall be called Israel.
Na Mungu akasema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo hautaitwa Yakobo, jina lako itaitwa Israeli.
From today, you're no longer called Jacob, but your name is called Israel.
Kuanzia leo hautaitwa Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli.
There's going to be a turnaround in your life today.
Utabadilika ndani ya maisha yako leo, kutakuwa mabadiliko katika maisha yako.
There's going to be a turnaround in your life today. Shout, I believe.
Sema amina.
Shout, I receive.
Sema napokea.
Shout, I believe.
Sema napokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hands before the Lord.
Chukua nyinyi mkono wako mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I can see the oil of gladness.
Naona ukuta wa giza.
I can see the oil of gladness.
Naona hali yote ya kizito maombolezo.
I see the oil of gladness.
Naona hali ya furaha.
I see people receiving laughter in their lives.
Naona watu wakipokea furaha.
I can see people dancing.
Naona watu wakipiga sifa.
I can see some people dancing in the spirit.
Naona watu wakisifu ndani ya mioyo.
Maybe you are seated down.
Lazima labda umekaa chini.
You are seated down.
Unakaa chini wakati watu wanasifu.
When people are dancing, you are not able to dance because you have a condition.
Hauwezi sifu kwa sababu una hali.
You are not able to dance because you are sitting down.
Una hali. Kwa sababu una hali.
You cannot rise up.
Hauwezi simama.
But I see the Lord rise you up again because He's changing, He's turning your pain into gain, because God is turning your mourning into dancing.
Na hapo ona Bwana akikuinua tena, kwa sababu anabadilisha, anabadilisha uchungu wako. Kwa maana Mungu anabadilisha maombolezo kuwa sifa.
When was the last time you danced?
Wakati ambao utasifu,
When was the last time you had a serious dance?
ni wakati mgani ulisifu?
Not because you had a song, not because you had a song, but because the Lord spoke to you and you are so much convinced this is God talking to me, and you began to dance.
Sio kwa sababu na wimbo, si kwa sababu uko na wimbo, kwa sababu Mungu anakunenea na wewe una shauku. Huu ni Mungu ananizungumzia. Unapoanza kusifu, wakati wanaona kushindwa, unaona furaha ya Bwana.
When people are seeing failure, you are seeing the joy of the Lord. The Bible says, weeping may endure during the night, but joy comes in the morning.
Biblia inasema kilio kija usiku kucha, lakini furaha inakuja asubuhi.
But joy comes in the morning.
Furaha inakuja asubuhi.
But joy comes in the morning.
Furaha inakuja asubuhi.
Can I release the oil
Na Haleluya.
For the financial wells.
Katika hali ya kifedha.
Supernatural turnaround.
Ile hali ya mabadiliko ya kiungu.
Lift up those hands.
Chukua mkono wako juu.
Just worship the Lord in a minute.
Basi abudu Mungu kwa dakika chache.
Come on, somebody. Worship the Lord in a minute.
Hebu inua mkono wako.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Oh, thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit of God.
Yesu.
Listen to me, child of God.
Sikiza mwana wa Mungu.
Time is not on my side.
Wakati hauko pande wangu,
But I want you
lakini nataka
to take a step of faith
kuchukua hatua ya imani na kusema
and say, I want the turnaround in my life.
nataka hali ya mabadiliko maishani mwangu.
I want to see the glory of God in my life.
Nataka kuona utukufu wa Mungu maishani mwangu.
And you're saying, man of God,
Na unamwambia Mungu,
connect with me.
basi niunganishe.
Connect with me.
Niunganishe.
I desire to tap into this anointing.
Ningetaka kugusa huu upako.
I want you to walk majestically
Nataka utembee kwa nguvu na ushujaa.
and come right here on this altar.
Na ukuje usimame kwa haya madhabahu.
Walk majestically.
Tembea kwa ujasiri.
Do you need a turnaround in your life?
Kama unataka mabadiliko ndani maisha yako, tembea kwa ujasiri na ukuje kwa haya madhabahu.
Walk majestically and come to this altar. The presence of God is so heavy in this house.
Uwepo wa Mungu ni mwingi hapa mahali hapa.
I don't have much time.
Sina wakati mwingi.
You need a turnaround in your life.
Unataka hali ya mabadiliko maishani mwako,
Walk and come to this altar.
tembea na uje kwa haya madhabahu.
Glory to God. Walk and come to this altar.
Basi tembea na ukuje kwa haya madhabahu.
Father, thank you, Lord. Thank you, Father. Hafananishi
Kitu kingine haufananishi na kitu kingine,
hafananishwi,
haufananishi na kitu kingine,
fananishwi, hafananishwi,
haufananishi na kitu kingine.
hafananishwi. I see some people here. Listen to me.
Naona watu hapa,
You came in this service today.
ulikuja kwa hii ibada leo na unajua kwa haki
You know for sure you need a turnaround in your life.
unataka mabadiliko maishani mwako.
You really need a turnaround in your life.
Kwa hakika unahitaji mabadiliko maishani mwako.
Don't say now they will see me.
Sema hakuna mtu ataniona.
Don't say they will know that I have a problem.
Usiseme watu wataona nikiwa na shida.
Come.
Kuja.
Come.
Kuja.
You need a turnaround in your life.
Unataka mabadiliko maishani mwako.
Come.
Kuja.
Come. And as you come, lift up your hands before the Lord.
Na unapokuja inua mikono yako.
Just come and lift up your hands before the Lord.
Unapokuja inua mikono yako.
Lift up your hands and just ask the Lord to do it for you.
Inua mikono yako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, the grace of God is being released over you.
Uwepo wa Mungu unaachiliwa maishani mwako.
The glory of God is being released over your life right now.
Utukufu wa Mungu utaachiliwa juu ya maisha yako.
You have suffered enough. God is saying, there's got to be a turnaround in your life.
Mungu anasema, nipatie mabadiliko maishani mwako.
Turn around in your family.
Mabadiliko ndani ya maisha yangu.
Turn around your community.
Basi mabadiliko ndani ya jamii yangu.
Turn around your business.
Basi mabadiliko kwa biashara yangu.
Lift up those hands in the presence of God.
Chukua mikono yako mbele ya uwepo wa Mungu.
And just love the Lord in a minute.
Na basi mwabudu Mungu kwa dakika.
Love the Lord in a minute. Love the Lord in a minute.
Pende Mungu kwa dakika.
Love the Lord in a minute.
Pende Mungu kwa dakika.
Love the Lord in a minute.
Pende Mungu kwa dakika.
The anointing is in the house tonight.
Upako wa Mungu uko mahali hapa.
The power of God is in the house tonight.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
The glory of God is in the house tonight.
Utukufu wa Mungu uko mahali hapa.
As you're lifting up those hands, the presence of God is touching you right now.
Hapa inua mikono yako. Uwepo wa Mungu na kugusa.
The grace of God is touching you right now.
Uwepo wa Mungu na kugusa.
There's going to be a supernatural turnaround.
Kutakuwa na mabadiliko ya kiungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you're ready, lift up those hands.
Kama umeinua hiyo mikono, inua hiyo mikono, inua hiyo mikono, inua hiyo mikono.
Lift up those hands. Lift up those hands. Lift up those hands. Ushers, help Me here.
Basi masemazo itasaidie.
Lift up those hands. Lift up those hands.
Inua hiyo mikono.
There comes the power of God over your life.
Nguvu za Mungu zinakuja maishani mwako.
Power of God over your life.
Nguvu za Mungu.
Power of God over your life.
Nguvu za Mungu maishani mwako.
Power of God over your life.
Nguvu za Mungu maishani mwako.
Power!
Nguvu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko.
Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko.
Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko.
Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko katika jina la Yesu.
Now! In the name of Jesus. Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko.
Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive a turnaround.
Pokea mabadiliko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive a turnaround.
Katika jina la Yesu.
A supernatural turnaround in every area of your life.
Nguvu za kiungu katika jina la Yesu.
May the Lord minister to you today.
Basi Mungu akuguse katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father,
Mungu nakupatia sifa, nakupatia utukufu, nakupatia utukufu, nakupatia sifa.
I give you glory. I give you honor. I give you praise. In Jesus' name.
Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine.